Sinodi ya Mwanza ni mwanzo mpya. Sinodi ya Mwanza ni mwanzo mpya. Tutembea pamoja, tusali pamoja kama familia moja.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padri Gregory Kiloma, ni mratibu wa sinodi ya maaskofu katika Jimbo Kuu la Mwanza. Synod on Synodality au sinodi juu ya usinodi. Sinodi hii ilianza mwaka jana Oktoba 2021 katika ngazi ya jimbo na itahitimishwa hapo mwakani 2023. Kumbe sasa tupo katika mchakato wa kuzungumzana, wa kusikilizana, wa kukusanya maoni kama wanajimbo kuu la Mwanza. Na kauli mbiu ya sinodi hii ni kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kumbe tunapaswa kujitathmini kama wanakanisa. Sinodi maana yake ni kusafiri katika njia ile ile, ama kutembea ama kusafiri kwa pamoja. Je, katika kanisa letu la Mwanza, lakini pia kanisa la Tanzania na ulimwengu, tunasafiri pamoja, tunatembea katika njia moja kama wakleri, kama watawa, kama walei. Kwa hiyo tunaalikwa kufanya tathmini, kuzungumzana, kutoa maoni yetu, lakini pia na kujaza zile dodoso. Lengo kuu la Baba Mtakatifu sio kutufanya tujaze tu madodoso, lakini tusikize kile ambacho Roho Mtakatifu anasema kwetu, kwa sababu Roho Mtakatifu anazungumza na kila mmoja wetu, awe ni mtu mtoto, awe ni mlemavu, awe ni Mkatoliki au asiwe Mkatoliki, anacho cha kuchangia, anayo maoni ya kuona kwamba je, kama wana wa Mungu tunaosafiri katika dunia hii kuelekea mbinguni, tunatembea kwa pamoja.
Kwa wakati wa presentation mnapokuwa mnaenda, mzingatie mambo yafuatayo. Hapo unaona tumesema sinodi katika ngazi ya jimbo. Angalia kile kinani cha pili. Hitimisho hilo ndio ulikuwa mwanzo wa matunda mazuri ya mazungumzano na kujitambua kama familia ya Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu inayojali na kuwajibika, ambapo tulitoka na hii nembo ya kijimbo. Sisi tunaelewana? Ama nembo ya kijimbo yenyewe ya kijimbo inatutambua kama familia ya Mungu inayojali na kuwajibika, inayotokana na tunda la nini? La sinodi ya kwanza. Unaona sasa sisi tulivyo, tuko mbali. Nembo ya kijimbo kabisa iko hivyo. Alafu mazungumzano ambayo tuliyatoa kwenye lugha ya Shikome. Sisi tunaelewana? Tunda la sinodi yetu ya kwanza. Hapa tulichokifanya, tumeweka picha ya baba akiwa katika shikome. Mazungumzano. Tunaelewana?
Tutembea pamoja, tusali pamoja kama familia moja. Sinodi ya Mwanza ni mwanzo mpya. Sinodi ya Mwanza ni mwanzo mpya. Tutembea pamoja, tusali pamoja kama familia moja.
Tumekuwa na kikao cha halmashauri ya kichungaji ya tarehe 12 ya mwezi huu, na miongoni mwa ajenda ambazo zilikuwa zikijadiliwa ni pamoja na ile swala la sinodi ya maaskofu katika ngazi ya jimbo. Na leo tumekutana hapa parokiani Kirumba tukiwa na wakuu wa dekania, lakini pia tumekuwa na wakuu wa taasisi, wakilishi wa vyama vya kitume. Lengo ni kupeana semina, lengo ni kuhabarishana juu ya kushiriki katika hii sinodi ya maaskofu, sinodi juu ya usinodi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ana Chundu, ni katibu msaidizi VIWAWA Jimbo Kuu la Mwanza. Sisi kama VIWAWA Jimbo Kuu la Mwanza, nimekuwa mwakilishi leo hapa parokiani Kirumba. Tumekuja kwa ajili ya semina na mafunzo ya sinodi juu ya usinodi au Synod on Synodality.
ambayo pia ndani yake kutakuwa na ujazaji wa madodoso. Kama VIWAWA Jimbo Kuu la Mwanza, kwa upande wa vyama vya kitume tutajaza yale madodoso kuanzia katika ngazi ya jumuiya, kigango na mpaka parokia, na baadaye parokia itachukua dodoso lile na kuliwasilisha katika ngazi ya dekania, itawakabidhi viongozi wa VIWAWA dekania, lakini pia viongozi wa dekania wa VIWAWA watachukua madodoso yale na watayawasilisha katika uongozi wa VIWAWA Jimbo Kuu la Mwanza.
Ilikuwa ni kuwawezesha makundi mbalimbali ya wana wa Mungu ili nao waende kule sasa wakaielezea hii sinodi, wakashiriki katika kuadhimisha hii sinodi, pengine kuelezea ile nembo ya sinodi, pengine kuelezea maana ya madodoso, lakini pia namna ya kuweza kupata yale maoni, kuyajaza yale madodoso.
Naitwa Sister Felistas Bazaraki OSB, Sister wa Masista Benediktini wa Bikira Maria Msaada wa Kristo, Kawekamo, Jimbo Kuu la Mwanza. Tulikuwa hapa katika parokia ya Kirumba tukipatiwa semina juu ya useminishaji na uwezeshaji wa sinodi ya usinodi. Mada kuu ilikuwa ni namna ya kutoa semina ya ujazaji wa madodoso, ambapo kanisa linafanya tathmini kwa kutembea pamoja. Hivyo tutazunguka katika maparokia tukiwafahamisha na kuwafundisha waumini katika taasisi mbalimbali na katika jumuiya namna ya kujaza hayo madodoso na hatimaye yaweze kukusanywa na yaweze kumfikia Baba Mtakatifu.
Tunashukuru kwamba tumepata uwakilishi mzuri hasa kutoka katika taasisi zetu mbalimbali, na wengi kwa kweli wameshaelewa na tayari tumeshaelekezana kwamba waanze kazi mara moja, ikiwa ni kwenye dekania, ikiwa ni kwenye parokia, ikiwa ni kwenye jumuiya, kuweza kufanya kazi ya kuzungumzana, lakini kuelekeza namna ya kuweza kuyajaza haya madodoso. Na semina zinaendelea katika dekania zetu mbalimbali. Tarehe 22 ya mwezi huu tumekuwa na semina katika dekania ya Misungwi, lakini Jumamosi ijayo tarehe 20 na 29 ya mwezi huu utakuwa na semina katika udekano wa Kwimba ambayo itafanyikia pale Ngudu. Tunategemea kwamba walau wawakilishi wasiopungua watano kutoka kila parokia waweze kufika pale, waweze kusikiliza, waweze kuelewa na waweze kushiriki kutoa maoni yao ili kuweza kuadhimisha hii sinodi vema. Na baada ya hapo tutaenda katika dekania mbalimbali, dekania ya Kirumba, dekania ya Nyakato, dekania ya Magu na dekania zote tutazifikia kwa tarehe ambazo zimeweza kupangwa. Lengo ni kwamba katika ngazi ya jimbo mchakato huu uweze kukamilika kufikia tarehe 25 ya mwezi wa tatu. Kumbe tunaomba kila mtu, kila mbatizwa, hata wale ambao sio wabatizwa waweze kushiriki kwa kuweza kupata maoni yao. Tuzidi kumwomba Mungu Roho Mtakatifu azidi kuongoza, azidi kutusimamia katika kujitathmini kama wanakanisa. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari.